Kwenye timu za mpira wa miguu ni kushinda makombe, kuongeza mapato.
Mm. Mm.
Yaani klabu ambayo inajitambua kila msimu lazima
Na fan base, I think.
Mm.
ipate igombanie ubingwa kwa sababu ndo mafanikio yata attract biashara kwenye timu, lakini iongeze mapato.
Mm. Mm.
Haya mapato itatokana mashabiki wanaohudhuria sana viwanjani kwa sababu timu yao inapata matokeo mazuri, kwa watu wanataka kwenda kuiona, kuuza merchandise za klabu hivyo.
Mm.
Lakini klabu haiwezi kupanda ranki share mkahesabu hayo ni mafanikio. Yale always ni maendeleo tu.
Mm.
Mafanikio kwenye mpira ni kushinda makombe. Mimi siamini kama Simba lengo lao namba moja msimu huu ilikuwa ni kushinda ubingwa wote wa Afrika.
Mm.
Hilo sitaki kuamini.
Mm.
Ila walipoingia kwenye kombe la shirikisho, mashindano yalivyokuwa yanaenda.
Mm.
Kwa mfano kwenye kwenda hatua ya makundi, Simba walikuwa wanajua watafika makundi na watapita, wataenda robo finali. Hilo Simba walikuwa wanalijua.
Mm.
Yaani haiwezekani Fadlu Davids eti apewe mkataba pale ambapo bwana hakikisha tu timu inaingia makundi ya kombe la shirikisho. Haiwezekani.
Mm.
Bwana Fadlu Davids hakikisha hii timu ina breakthrough kutoka kwenye makundi inakwenda kwenye hatua za mtoano.
Mm.
Let's say nusu finali. Tuseme hapo. Wameingia kwenye mashindano, wameona mambo yanawezekana. Yaani kwa mfano makundi Simba sikashafuzu, anajua ni timu kubwa inajua mafuzu huwa inafuzu vipi.
Mm. Mm.
Wametoboa kwenye makundi, wameongoza kundi. Wameenda robo finali, wamepita. Wameenda nusu. Wanaona mashindano mbona inawezekana yani?
Mm.
Mbona inawezekana? Wale pale wamefika finali. Sasa wamefika finali hawezi kudemand eti wanataka kufungwa. Ushafika finali unakubalije kufungwa?
Mm.
Bwana tuende tukapambane.
Aha.
Lolote hapa linawezekana. Wamepambana, wamefungwa 3-1. Mimi siwalaumu Simba kufungwa finali kwa sababu uhalisia wa timu yao ilikuwa hawana kikosi cha kushinda ubingwa, kwamba unampa mwalimu kikosi, unamwambia Fadlu Davids usiposhinda ubingwa anakufukuza.
Mm.
Simba walikuwa hawana timu hiyo msimu huu. Yaani hawakuwa na timu ambayo unaweza ukademand matokeo kwa mwalimu ukamwambia bwana tusipochukua kombe la Afrika hapa la shirikisho sisi tunakutimua.
Mm.
Simba wasingeweza kuingia mkataba huo na kocha yoyote duniani, labda kocha ambaye angekuwa hana timu anatafuta timu sasa akajibanze, kwa sababu uhalisia mwezi mkawa mnatengeneza timu ndio mnaleta wachezaji wapya, mlete kocha mpya afu mwambie lazima ashinde ubingwa, tena kwa wachezaji ambao wengi mkiangalia sajili zao hazijafanya kazi vizuri.
Mm.
Hamwezi mkamwambia kocha hivyo. Kwa hiyo Fadlu Davids amefanya kazi kubwa kuliko kile ambacho alikuwa anategemewa atakifanya. Kwa